Kwa majina naitwa Mathias Kapenda, mwimbaji wa nyimbo za Injili. Leo tuko hapa kwenye IbadaLive 255 TV mida ya jioni, siku ya Jumapili. Natamani ulioko nyumbani unaniangalia muda huu, tupate kuwa na wakati mzuri wa kumfanyia Mungu ibada. Naamini kiko kitu kipya Mungu anatamani asemezane na mtu leo, na hakika utabarikiwa sana. Karibu. Yesu, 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 Yesu.
Ziko chini yako, peke yako watawala milele, oh milele, chini yako. Mamlaka zote ni zako. Watawala milele. Mamlaka zote ni zako, zako, peke yako, peke yako Acha tuliinue jina lako Bwana, wewe uliye mkuu zaidi ya vyote, ambaye sultani za dunia ziko chini yako, tawala za dunia ziko chini yako, magonjwa yako chini yako, vyote viko chini yako, viko chini yako Bwana. Wewe umeinuliwa juu sana. Nini la kukushinda? Nini la kulinganishwa nawe? Je, ni magonjwa? Hakuna. Wewe ni tabibu wa kweli, wewe ni tabibu wa kweli. Je, ni wakiwa wewe Bwana uko kutufariji, wewe ni mfariji wa kweli. Acha tuliinue jina lako, acha tuliinue jina lako. Mamlaka zote. Milele, milele. Pengine kuna mambo tumepitia kwenye maisha tukayapa nguvu, tukasahau kwamba tunaye Mungu aliyeketi mahali pa juu sana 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 sana, ambaye hata tawala za dunia ziko chini yake, falme za dunia ziko chini yake. Yeye yuko juu sana na anatawala milele hata milele, anatawala milele hata milele. Falme za dunia zina ukomo, falme za dunia zina ukomo, utawala wa kidunia una ukomo, lakini yeye Mungu wetu anatawala milele yote, milele yote. Yeye ni Alfa na Omega, yeye ni Alfa na Omega. Kama alivyo mtawala wa milele, hakuna la kumshinda, hakuna la kumshinda. Oh, watawala milele milele. Bwana Yesu asifiwe. Tutakwenda kusoma neno kutoka kitabu cha Zaburi ya 50, ule mstari wa 14. Biblia inasema, mtolee Mungu dhabihu za kushukuru, mtimizie aliye juu nadhiri zako. English Bible says, offer unto God thanksgiving and pay thy vows unto the Most High. Tunatamani Na ni jambo zuri sana kila wakati kumshukuru Mungu kwa lolote ambalo tunakuwa tunapitia. Haijalishi ni jema, haijalishi ni baya, haijalishi ni jambo ambalo limekufurahisha, haijalishi ni jambo ambalo limekuumiza. Wengi wetu tumekuwa tukienda kwa Mungu kumwambia asante pale tu tunapopata mema, lakini inapotokea hatujapata mema au hatujapata kile tulichokitarajia, huwa haturudi kwa Mungu kumwambia asante hata kwa hili. Nachotamani kuzungumza na wewe jioni ya leo, haijalishi ni nini unapitia, haijalishi ni nini kimetokea kwenye maisha yako, lakini unayo sababu ya kumwambia Bwana asante. Biblia inasema mshukuruni Bwana kwa kila jambo lolote lile. Wengi tumekuwa tukipanga vitu vya kumshukuru Mungu kwamba for this namshukuru Mungu, kwa hili siwezi kumshukuru Mungu. Pengine ni kwenye biashara yako, unapopata faida unarudi kwa Mungu, kumwambia Mungu asante. Lakini mambo yanapoenda tofauti, huwa haturudi kwa Mungu tena kumwambia Mungu asante hata kwa hili, naamini ni wakati tu umeruhusu, lakini iko neema kubwa inakuja mbele yangu. Hivyo tusiache kumshukuru Mungu, tusiache kusema asante. Biblia pia inasema atoae dhabihu za kushukuru ndiye anayenitukuza. Kumwambia Bwana asante hata kama bado hujaona, kumwambia Bwana asante hata kama ulichokipata sicho ulichokitarajia, ni ishara kwamba unamwamini kwa wakati mwingine atafanya. Na hiyo ndiyo ibada, na hilo ndilo kusudi la Mungu kwetu, kumshukuru kila wakati, haijalishi tunapitia katika mazingira gani. In good time and bad time, yeye atabaki kuwa Mungu. Barikiwe sana. Amen. Asante e Baba, asante e Baba, asante e Baba, asante e Baba, asante kwa yale yote uliyotenda. Acha tukupe asante Bwana. Hii ni sadaka yetu mbele zako. Asante kwa mengi uliyotenda, asante kwa mengi uliyofanya. Haijalishi yalituumiza, haijalishi yalifanya namna gani, acha tukushukuru Mfalme. Oh, asante. Oh, asante. Asante.
Nitakusifu milele yote. Ulikonitoa ni mbali Bwana, sitaacha kukuabudu, sitoacha kukushukuru Mfalme. Nikitazama ulikonitoa ni mbali sana, sikustahili, ni kwa neema yako tu. Sikustahili, ni kwa pendo lako tu. Sikustahili, ni kwa neema yako tu. Sikustahili, ni kwa pendo lako tu. Asante, asante, Baba. Asante, Baba. Asante, Baba. Nakuabudu Bwana, kuabudu Bwana. Nakuabudu Bwana. Praise you, Lord. Thank you, Jesus. Oh. Thank you, Jesus.
Twende.
Tunamsifu Mungu aliye juu ya vyote. Yeye ndiye tunayemsifu saa hii. Yeye ndiye aliyetuwezesha kufanikisha haya yote. Makofi kwa Yesu. Aha. Unaweza kucheza kidogo. Ni wewe, ni wewe, ni wewe utendaye hata sasa, ni wewe, ni wewe, ni wewe utendaye sasa, ni wewe, ni wewe, ni wewe, ni wewe utendaye, ni wewe, ni wewe, ni wewe utendaye. Bwana ni wewe, Bwana ni wewe, Yesu ni wewe utendaye. Nimekujua ni wewe Bwana, nimekujua ni wewe Baba, ni wewe utendaye, uliyeniwezesha, uliyenisaidia, ni wewe Bwana utendaye. Bwana wa majeshi, Mungu mwenye nguvu, Lakini ukatenga muda wako kwa ajili ya kufuatilia ibada hii. Hakika naamini Mungu amekubariki sana tangu tulipoanza hata sasa tunapohitimisha. Jina la Bwana lihimidiwe.